Alright, kumbuka tu hii ni Kiswahili TV na hii ni Ertugrul kwa lugha ya Kiswahili. Basi haya ndio matukio yaliyojiri wiki nzima katika tamthilia yako unaipenda kama Ertugrul katika lugha ya Kiswahili ndani ya Kiswahili TV. Basi kumbuka tu kwa zile adhabu nzito kali za Albasti anazopewa mtoto Suleiman Shah anayejulikana kama Gunduglu. Hivi ni kweli Gunduglu atapona au itakuwaje? Lakini pia kumbuka tu Selijani anahisi kitu baada ya kumwona farasi wa kijana wake ameweza kuja peke yake. Vipi mtoto wa Selijani atakuwa hai au itakuwaje? Lakini pia kumbuka tu chui aliyejivika ngozi ya kondoo, hivi itakuwaje siku mtoto wa Suleiman Shah akigundua kuwa Bibolati ndiye Albasti ambaye ni adui mkubwa? Kumbuka tu kuwa Ertugrul mtoto wa Suleiman Shah yuko bize huku na kule akiwa anamtafuta jamaa anayejulikana kama Albasti ambaye pia ni adui yao mkubwa na ndiye anayejulikana kama kumteka kakake anayejulikana kama Gunduglu. Vipi siku Ertugrul akigundua kuwa Albasti ambaye ni adui yao mkubwa ni ndugu wa karibu kabisa mtoto au bei wa kabila la Watakfuru ambaye anajulikana kama Bebolachi. Lakini upande wa pili Dragos ameingia kwenye mtego wa Ertugrul mara baada ya kufungua sanduku. Aljaki akataa mapinduzi ya uongozi aliyofanywa na Ertugrul. Kumbuka tu kuwa Ertugrul kuna jamaa ambaye anajulikana kama Dragos anamuinda mara kwa mara, lakini pia kuna sanduku ambalo amewekea mtego. Iwapo Dragos atafungua hilo sanduku na ataingia kwenye mtego, itakuwa kuwaje? Ertugrul siku anagundua kuwa ule mgonga kengele ndiye Dragos. Mtego Ertugrul aliouweka sasa hivi itakuwaje? Lakini pia Aljaki pia naye anajaribu kuyapinga mapinduzi aliyofanya Ertugrul. Kitu gani kitajiri pia katika tamthilia yako uipendayo ya Ertugrul? Kumbuka tu yote haya yatakujia katika lugha ya Kiswahili ndani ya chaneli yako ya Kiswahili TV. Kama bado hujasubscribe, karibu kusubscribe ili pindi tukianza kukudondoshea episodi moja baada ya nyingine unakuwa unadondoka nazo kiroho safi. Karibu sana Kiswahili TV.